Naam, mtazamaji, siku moja tu baada ya yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuonekana kujitenga na mkubwa wake ambaye ni Raila Amolo Odinga, sasa viongozi wa chama cha UDA wameweza kujitokeza na kuweza kumsuta vikali yule ambaye ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuhusiana na mazungumzo ambayo yalifaa kufanyika baina ya serikali na upande wa upinzani. Ikumbuke kwamba Kalonzo Musyoka aliweka wazi kwamba yeye atasikiliza wananchi na Wakenya ambao waliweza kufanya maandamano, mbali yeye hataweza kushiriki mazungumzo na serikali, ambapo sasa Raila Amolo Odinga alijitoa na kuweza kujipendekeza kuweza kufanya mazungumzo na Rais William Ruto, jambo ambalo Kalonzo alitaja kuwa ni usaliti mkubwa. Na sasa viongozi wa chama cha UDA wameweza kujitokeza, akiwemo yule ambaye ni katibu wa UDA, namzungumzia mheshimiwa yule ambaye ni Cleophas Malala, ameweza kumsuta vikali Kalonzo Musyoka akisema kwamba Kalonzo anafaa kuweza kukumbatia mazungumzo baina ya serikali na upande wa upinzani, akisema kwamba ili taifa liweze kusimama lazima kuwe na muungano wa kitaifa, na ambapo sasa viongozi hao wanasema kwamba Kalonzo anafaa kuweza kushirikiana na Raila Amolo Odinga kwenye mazungumzo hayo. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka anafaa kumuunga Raila Amolo Odinga kwenye mazungumzo na Rais William Ruto, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Hayo yanajiri wakati ambapo sasa baadhi ya viongozi ndani ya chama cha Wiper wanasema kwamba sasa watajiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kutangaza kufanya mazungumzo na Rais William Ruto. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.